Finally, he ended up to take care of God's people. Because if you are not faithful for those things that are like unrighteous mammon, there's nobody who can trust you with the true riches. And therefore, God is looking in our lives, and men and women who are faithful and stewards. Matthew chapter 25, 21. Just repeating the same words, eh? But I just want to put it in another way. Matthew 25, 21. His Lord said unto him, "Well done, you good and faithful servant. You have been faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter you into the joy of the Lord." Now, faithfulness in few things or in small things will make you ruler of many things. And therefore, when you are also faithful kwa zile vitu ambazo ni ndogo, they prepare you to enter into the joy of your master or your Lord. Kila kitu ambacho Mungu ametupa maishani in this life, hajatupatia ikiwa haina sababu, iwe ni talent, iwe ni gift, iwe any ability you have. In fact, the Bible records ya kwamba when we finish this life, Mungu atatukaribisha kutuambia welcome, faithful servant, if someone has been faithful. Na kile Mungu ata congratulate our lives ni vile tulitumia kile ambacho alitrust maisha yetu, na hicho ndicho kinaandaa milango vile Mungu atatureward mbinguni, because you'll be rewarded on how you use what God has committed in your hands. And therefore, when the Bible talks about welcome, faithful servant, into the joy of your master, ni kwamba kila Mungu amekukabidhi ndicho kitakuwa mlango wa either your joy before your master or ukose kuwa na joy, how you used it if you are faithful. That's why Biblia inaanza na kusema, who is a faithful servant ambaye his master can bless him to serve his servants' need all the time. That has to mean whatever you have been given, it is not for you, it's to serve others with. And when you are faithful, it will make you to stand before the Lord, and the Father will tell you, "Welcome my servant or my son into the joy." Because if you are faithful, that is your joy when you live this life. Luke chapter, that is Matthew chapter 25, the same chapter 23. Just repeating it in another way. His Lord said unto him, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord." It just repeats the same things. And the point is, when we are faithful, God will recommend us, well done. When you are not faithful after this life, and when God recommends well done, it means you have done it well. You have done it in the right way. You have done it the way He expected you to do. And therefore, everything ambayo Mungu ametukabidhi, this should be at the back of our minds. I'm looking to do it that God will say, well done. You see, if God says well done to you, He doesn't care anybody who does not say well done, because after all, that is the master. He has recommended you have used what I've committed to you in the right way. That's why he recommends you before other people. Well done, my servant. My prayer for every one of us this morning ni kwamba kila kitu Mungu ametukabidhi, we be found faithful that God may tell us well done.
Amen. Hallelujah.
That word is simple, But if God will say, well done, that calls for promotion. He will make you ruler over things. He will welcome you into his joy. Not only in glory in future, also in this life, to another place where you can also rule in another affairs. Because if you have been faithful kwa zile ndogo, then he will tell you well done, because he wants to promote you to something else that you can also be faithful. You see, sometimes you might be praying for promotion, for God to intervene in your issues, for God to do you good. But sometimes ile njia Mungu atatumia, atakabidhi jambo ndogo, aona kuwa mwaminifu, then that one will give you breakthrough kwa ile ingine unataka.
Amen.
Mungu tu akisema well done, in other words, anamaanisha it has been done well. This person has done it the way I want it to be done. Then that one, it gives you a room to begin to enjoy into another glory that God will promote you to. We need to be faithful. And that's where I want to finish with. 1 Corinthians chapter 1, verse 9. 1 Corinthians chapter 1, verse 9. God is faithful, by whom you were called unto the fellowship of his Son, Jesus Christ, our Lord. One of the other reasons we need to be faithful is because faithfulness is the nature of God. God is faithful. And therefore, anytime Mungu anatuita tuwe faithful, anatuita tuwe partaker of his nature. He's calling us into the nature of his Son. Jesus Christ is a good example. The Bible records ya kwamba he was faithful till death. Hata kwa zile vitu ambazo hazikumpatia furaha, he remained faithful to the Father. Therefore, why we need to be faithful is because God is faithful.
Amen. Yes.
The Bible says, let all men be liars, but God be true, or rather God be faithful. And therefore, if we are unfaithful, God will never change his nature. God is faithful. And that's why whenever God finds a faithful man, he will partner with that man because he has amepartake the nature of God, because God is faithful. Of course, I don't need to say it, but it goes without saying, if God is faithful, devil is not faithful. Therefore, when we are not faithful, it means we are partaking of the nature of the devil, because devil cannot be faithful. And therefore, why God is calling us to be faithful is when we are faithful, ni weapon ya kuzuia adui kwa maisha yetu, because devil will never be faithful. Devil cannot protect the nature of God. That's why God is calling us to be faithful. And when we are faithful, I assure you, number one, you'll be trusted to be ruler over vitu ambazo ni bora kuliko zile ambazo ulikuwa una rule. Number two, it prepares you joy before our Father. Number three, if you have been faithful kwa vitu ambazo zinakaa like unrighteous mammon, then it will give you to true riches. And when you are faithful, you are partaking the nature of our God. Let's stand up. My prayer today is that God may find men and women who are faithful. My prayer this morning is that you may tell God, you need to be faithful like David. When men are celebrating you and when they don't celebrate you, you choose to be faithful before God. Because God is looking for a wise steward who is faithful and will be able to serve others with what he has committed to your life and to my life. Lift your hands in the presence of God.
Kinywa chako, peana yote kwa Bwana. Talanta ambayo Mungu amekupa, neema Mungu ameweka juu ya maisha yako, kila kipawa ambacho Mungu amekupa, mwito Mungu ambao amekupa, salimisha kwa Bwana na mwambie unahitaji kuwa mwaminifu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, Bwana, naomba niwe mwaminifu. Jinsi Yesu alikuwa mwaminifu hadi kaburini. Maombi yangu siku ya leo ni kwamba Bwana upate waume na wake ambao ni waaminifu. Tunapokutumikia Bwana, maombi yetu ni kwamba Mungu tuwe waaminifu, tuwe waaminifu mbele zako, tuwe waaminifu hadi kifo. Kwa yale magumu Bwana, maombi yetu ni kwamba tuwe waaminifu. Ee Bwana, unatafuta wafanyikazi wasimamizi watakao kuwa waaminifu vizazi hadi vizazi. Bwana, watafuta waume kwa wake ambao watakuwa waaminifu ili wafanye kuwa wasimamizi kwa vitu zingine. Kama Bwana tutakuwa waaminifu kwa vitu za watu wengine, tutaweza kuwa waaminifu kwa vyetu. Maombi yetu asubuhi ya leo, Bwana na Mungu wetu, tufanye kuwa waaminifu. Bwana, naomba neema ya uaminifu ikuje juu ya maisha yetu siku ya leo. Kilio chetu siku ya leo ni kwamba Bwana upate watu ambao ni waaminifu kwenye kizazi ambacho kimeghairi na kimeenda mbali na wewe. Bwana, upate watu wanaona moyo wa uaminifu. Baba, maombi yangu siku ya leo ni kwamba tutie neema ya uaminifu tunapokutumikia, tunapofanya kazi yako Bwana, tuwe waaminifu mbele zako katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ni asante, uinuliwe mchana wa leo, uhimidiwe mtakatifu wa takatifu. Naomba Bwana, unapopata uaminifu ndani yetu, kwamba utupandishe ngazi kwa sababu ya kuwa uaminifu. Naomba kila nira ivunjike kwa sababu ya kuwa uaminifu mbele zako. Baba, ni asante, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wewe ndio mwaminifu. Ponya kila magonjwa mchana wa leo, kwa maana wewe ni mwaminifu. Bwana, guza kila hitaji na ukutane nalo, kwa maana wewe ni mwaminifu. Bwana, ponya kila moyo ambao una kilio, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Mwaminifu Bwana, kila saa na kila siku wewe ni mwaminifu. Guza maisha yetu kwa sababu ya uaminifu wako, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba ni asante, Baba ni asante. Haleluya, haleluya. Baba, asante kwa kutupa nafasi ya kusimama mbele yako na mbele ya uwepo wako. Asante kwa sababu ya neno lako ya kwamba unatafuta watu ambao ni waaminifu, wasimamizi wa rasilimali zako, ili Bwana, tunapokuwa waaminifu utudhamini kuingia kwa furaha yako kwa sababu ya kuwa waaminifu. Naombea kanisa lako na mwili wa Kristo kwamba Mungu.
Ya maisha yetu. Wakati tunaishi kwa kisasi ambacho watu hawatakuwa waaminifu, naomba neema uaminifu ikuje juu ya maisha ya watu wako kwa jina la Yesu. Bwana, bariki maisha yetu na uzidi kutuhudumia, na neno lako lilete faraja kwetu, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana, kwa jina la Yesu Bwana Mwokozi, nimeomba na kuamini.